Basi tuje kwake Harmonize katika siku hii ya leo. Basi Harmonize ameamua kuweka wazi nini ambacho kinamuumiza na nini ambacho hususan katika kipindi hichi ameamua kukiacha. Itambulike kwamba siku chache zilizopita Harmonize alitangaza kwamba ameacha kuvuta sigara, ameacha kuvuta kitu chochote, shisha. Sasa ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, napata shida kidogo hususan nikiwa studio na rekodi bila hii kitu, but I'm doing better. I'm loving it. Yani anakuwa anapenda sana sigara, lakini pia alikuwa hivi sasa ameweza kustopisha no alcohol no sigara. Kwa namna moja au nyingine, Harmonize kwa hivi sasa yaliweza kumbadilisha basi ni mahusiano yake mapya. Mahusiano yake pamoja na mwanadada Abigail Chams imekuwa ni kitu ambacho ni cha kipekee zaidi, kwa sababu mwanadada huyo ni mmoja kati ya mtu ambaye amemfanya Harmonize aweze kubadilika, kwani aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba Abigail Chams hapendi harufu yoyote, yani hapendi harufu ya sigara, hapendi harufu ya shisha. Na wengine wengi wakaenda mbali na kusema kwamba inawezekana ni yale ambayo Mwijaku aliongea katika mitandao ya kijamii ndio amemfanya basi Harmonize aweze kubadilika au Harmonize aweze kujitetea, kwa sababu Mwijaku alisema kwamba Harmonize anatumia vitu hivi. Kwa hiyo kwenye swala zima la influence, kwa sababu ni msanii mkubwa, kwa hiyo lazima ajifiche au alifiche jambo hili, na kama ni kweli ameacha, basi ni swala ambalo ni la kipekee zaidi. Mabadiliko haya yanaweza yakachangiwa na vitu viwili, aidha Mwijaku yale aliyoongea au mahusiano yake mapya. Na je, ni kweli ameacha? Kwa sababu wengi wanasema kwamba kuacha kitu ambacho umekizoea ni ngumu zaidi, lakini endapo utakuwa unashikiwa fimbo na kulazimishwa kuacha, basi itakuwa ni vema zaidi. Japo watu wengi wameweza kuacha mambo haya na kupitia madhara yake, yani baada ya kupata madhara ndo wakaweza kuacha, na wengine wakaenda mpaka soba. Je, Harmonize amefanikiwa kuliacha hili? Na kama ni kweli amefanikiwa kuliacha, tuna lipi la kumpongeza? Basi kama unaamua kumpongeza Harmonize, basi tunisha comment yako hapo chini. Usisahau kusubscribe, like na comment. Na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.